Nikufundishe kupitia kwenye kazi yako unayofanya waweza kutajirika.
I want to teach you through your job, which you are doing, you can become rich.
Amen.
Huwa napaka mfano wangu.
I usually give you my example.
Kabla Mungu hajaniita, mimi niliajiriwa na baba yangu.
Before God called me, I was hired by my father.
Sio kazi kubwa.
It's not a big job.
Mshahara nilikuwa napokea ni mdogo tu.
I was receiving a very small salary
15,000 ya Zambia.
of 15,000 of Zambia.
Babangu alikuwa na biashara akanipeleka.
He had business, he took me there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninafanya.
And I was doing business.
Lakini katika maisha
But in my life,
yangu sikupenda kuajiriwa.
I did not like being hired.
Aliyewahi kuniajiri ni baba yangu.
The one who hired me was my father.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Alafu nikapenda kuajiriwa na Mungu.
And then I loved being hired by God.
Basi.
And then it's like that.
Kuna watu siku moja anambia Apostle, tunataka kugombea ubunge mimi.
We want you to run for
Member of Parliament.
member of parliament position.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii kazi ni kubwa sana.
This work is very big.
Hii nafasi umeajiriwa na Mungu.
This position, you are hired by God.
Oh, yes.
Hello.
Amen.
Malipo yake ni baraka maisha yote mpaka kufa, mpaka kuondoka.
His payment is blessing until death.
Mpaka watoto wangu na wajukuu wangu na vitukuu.
Even my children and my grandchildren, my great-grandchildren.
Nikamwambia mimi nitawaombea tu.
I told them that I'll pray for you.
Haya mambo yenu ya siasa achana nao.
The things of politics, just leave it.
Mimi nitawaombea.
I'll pray for you.
Wewe njooni nipige magoti niwaombee nyewe nendeni.
Come, kneel down, I'll pray for you, and then you'll go.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nafasi ambayo watu wanakuweka leo, kesho wanakutupa.
The position that people put you today, tomorrow they throw you.
Kesho wanasema tumekutoa.
Tomorrow they say, we have removed you.
Kazi kubwa sana hiyo. Kazi ya ajabu sana.
That is too much work.
Lakini kuna watu wamejaliwa hiyo kazi.
But there are people who are enabled to that job.
Na tunataka tuwaombee wafike mbali.
And we want to pray for them to reach far.
Lakini sio mimi. Mimi nimeitwa kuwasaidia watu.
But not I. Me, I'm called to say, to help people.
Mimi nimeitwa kuponya watu.
I'm called to heal people.
Watu wameitwa, hallelujah, ni viongozi na huku wanafanya kazi za Mungu.
And the people are called, hallelujah. They are leaders. And here they are doing the work of God.
Lakini sio mimi.
But not I.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema Yesu nisaidie.
Wave your hand and say, Jesus help me.
Sema tena.
Jesus help me.
Wala huwezi kumlaumu mtu.
You cannot even blame somebody.
Kila mtu ana vile alivyoitwa na Mungu.
Everybody, they have the way they are called by God.
Mimi nimeajiriwa na Mungu.
I am hired by God.
Amen.
Ni mkesha mkubwa usiosahaulika. Chako ni chako. Chako ni chako. Vuka kabla ya kuvuka. Ni tarehe 13 Disemba 2024 katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Kawe, Kawe, Kawe.